Toka hata kile kipindi cha katibu mwenezi wa CCM Nape Nnauye, baadaye hicho kilikuwa kipindi cha Jakaya, baadaye akaja Humphrey Polepole kipindi cha Magufuli. Katibu mwenezi wa CCM ndo anamiliki eneo lote la burudani. Sasa hivi nyinyi makatibu enezi mliopita na mpaka uliopo sasa hivi wewe Amos Makalla, kwa nini kwenye matamasha ya CCM wasanii huwa wanapanda kwanza jukwani, eti wakishuka ndo wanaonyeshwa, unaona lile gari pale, ndo kachukua hela yako kwenye lile gari. Akienda kwenye ile gari anagewa hela kwenye bahasha, hajui ni shilingi ngapi. Alafu baadaye pale pale anapisha, kuna foleni. Akienda kule mbele ndo akikutana 500,000 poa, akikutana milioni poa. Hana evidence, sababu hana mkataba, hana pa kushtaki. Kama nyinyi ni CCM ndo serikali, ninavyojua mimi mikataba ya kisanii, msanii lazima alipe kodi na mwandaa tamasha lazima alipe kodi. Kwa nyinyi CCM pale mnavyowapa wasanii hela kwenye bahasha, mnalipa kodi au mnawabana tu raia walipe kodi alafu nyinyi hamlipi kodi? Kwa nini mnalipaga wasanii hela kwenye gari, kwenye bahasha? Na wasanii kibao walishaniambia, na ninajua sio kwamba walishaniambia, mimi na network ndefu, yaani kwenye nchi na network, yaani nchi iko hapa sasa hivi. Hata tunapoongea Mwenge unazimwa na Mama Samia Mwanza, najua kiasi chote cha wasanii wanacholipwa, 300,000, 200,000. Kuna kina Mchama, kina Koyo, kina Line, kina Sholo Mwamba, kina nani, 200,000. Yaani mtu anaimba siku ya kutamatisha Mwenge, mkuu wa mkoa wa Mwanza Mtani mzuri ndo our Clouds EFM na hata Bukombe nimeona wiki ya walimu alikuwa ni jembe ni jembe, huyu ni wa Clouds huyu na kina Shaffih Dauda wanakula pesa kupitia vipaji vya wasanii. Hawa watoto wanatabika, wakigoma kupiga hiyo show mziki wake kesho usikiki. This is not fair. This is Tanzania. Hili ni taifa la Julius Kambarage Nyerere, alikabidhiwa na Mwenyezi Mungu. Tunatakiwa tuishi kwa upendo, amani na furaha. Kila mtu anahitaji furaha. Mama, amka, usiwapigie makofi wasanii wakati wa msanii anayekuburudisha kalipo 500,000, alafu kwenye budget imeandikwa milioni 20. Mama amka, Kassim Majaliwa amka, Doto Biteko amka. Najua ndio maana mimi wanipagi show, sababu najua michoro na hawaniwezi. Mimi ni Putin, mimi ni Putin, hawaniwezi. Ndio maana wasanii wote wamenipa data zote kutoka kwenye Mwenge Mwanza, nikiwa hapa hapa Bahari Beach, Dar es Salaam. This is the Mambas 24. We live your life man. Watch your back. Toka hata kile kipindi cha katibu mwenezi Wa CCM Nape Nnauye, baadaye hicho kilikuwa kipindi cha Jakaya, baadaye akaja Humphrey Polepole kipindi cha Magufuli. Katibu mwenezi wa CCM ndo anamiliki eneo lote la burudani. Sasa hivi nyinyi makatibu enezi mliopita na mpaka uliopo sasa hivi wewe Amos Makalla, kwa nini kwenye matamasha ya CCM wasanii huwa wanapanda kwanza jukwani, eti wakishuka ndo wanaonyeshwa, unaona lile gari pale, ndo kachukua hela yako kwenye lile gari. Akienda kwenye ile gari anagewa hela kwenye bahasha, hajui ni shilingi ngapi. Alafu baadaye pale pale anapisha, kuna foleni. Akienda kule mbele ndo akikutana 500,000 poa, akikutana milioni poa. Mwenge unazimwa na Mama Samia Mwanza. Najua kiasi chote cha wasanii wanacholipwa, 300,000, 200,000. Kuna kina Mchama, kina Koyo, kina Line, kina Sholo Mwamba, kina nani, 200,000. Yaani mtu anaimba siku ya kutamatisha mwenge, mkuu wa mkoa wa Mwanza Mtanda, wasanii wa Mwanza na wasanii wengine. Kweli msanii anaimba kwenye mwenge 200,000, 300,000, unasema sanaa itakuwa? Yaani tunapiga back time, yaani tunarudi nyuma. Wa Nigeria show moja analipwa milioni 100, milioni 200, milioni 500, lakini Bongo Flava msanii analipwa 200,000, 300,000, 500,000. God damn shit man. Mama Samia, makamu wa rais, waziri mkuu, naibu waziri mkuu, tulia, haya myajui. Kuna watu huku chini ndo hao wanaojifanya wanaowatengenezea jukwaa zuri, mziki mzuri, ndo hawa Clouds EFM. Na hata Bukombe nimeona wiki ya walimu alikuwa ni jembe ni jembe, huyu ni wa Clouds huyu na kina Shaffih Dauda, wanakula pesa kupitia vipaji vya wasanii. Hawa watoto wanatabika, wakigoma kupiga hiyo show mziki wake kesho usikiki. This is not fair. This is Tanzania. Hili ni taifa la Julius Kambarage Nyerere, alikabidhiwa na Mwenyezi Mungu. Tunatakiwa tuishi kwa upendo, amani na furaha. Kila mtu anahitaji furaha. Mama, amka, usiwapigie makofi wasanii wakati wa msanii anayekuburudisha kalipo 500,000, alafu kwenye bajeti imeandikwa milioni 20. Mama amka, Kassim Majaliwa amka, Doto Biteko amka. Najua ndio maana mimi wanipagi show, sababu najua michoro na hawaniwezi. Mimi ni Putin, mimi ni Putin, hawaniwezi. Ndio maana wasanii wote wamenipa data zote kutoka kwenye Mwenge Mwanza, nikiwa hapa hapa Bahari Beach, Dar es Salaam. This is the Mambas 24. We live our life man. Watch your